Huu ni mfululizo wa updates kutokea Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Ikiwa zimepita siku 5 tangu mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imhukumu aliyekuwa rais wa TFF Jamali Malinzi na wenzake, serikali imewasilisha nia ya kukata rufaa mahakama kuu kupinga hukumu hiyo. Hukumu ya Malinzi na wenzake akiwemo katibu wake Celestine Mwesigwa ilitolewa Disemba 11, 2019, ambapo Malinzi alitakiwa kulipa faini ya shilingi 500,000 au jela mwaka mmoja, huku Mwesigwa akitakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 au jela miaka 2. Washtakiwa hao walifanikiwa kulipa na kuachiwa huru Disemba 12. Taarifa iliyotolewa leo na mwendesha mashtaka wa serikali Wankyo Simon imebainisha kuwa upande wa mashtaka umewasilisha nia hiyo ya kukata rufaa mahakama kuu kanda ya Dar es Salaam. Wakili Simon amedai wamewasilisha nia hiyo baada ya kutoridhishwa na hukumu iliyotolewa na hakimu mkazi mwandamizi Maria Kasonde aliyekuwa akisisitiza shauri hilo. Mbali na kuwasilisha nia ya kukata rufaa, pia wameomba wapatiwe nakala ya hukumu pamoja na mwenendo mzima wa kesi hiyo. Hizo ni updates kutokea Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Naitwa Emmanuel Chazi.